Jumla ya walimu 121 wanaofundisha madarasa ya awali kutoka halmashauri zote 9 za mkoa wa Mtwara wamepewa mafunzo yanayohusu utengenezaji wa zana za kufundishia. Mafunzo waliopewa kwa muda wa siku 3 ambao wameweka kambi katika shule ya sekondari Mustafa Sabodo iliyopo halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, huku mgeni rasmi akiwa mkurugenzi wa elimu kutoka ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yani TAMISEMI, Mwalimu Vincent Kayombo. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Mimi ndugu afisa elimu wa mkoa nimekuja kuielewa elimu ya awali vizuri baada ya kuwa kiongozi. Lakini huko mwanzo kwanza nilikuwa nilipokuwa mwalimu mkuu napanga tu watoto tukao yule ambaye amechoka choka nini ndio kucheza nao ni anayekaribia kustaafu yule nguvu zimeisha, anaweza katoka aende kwanza kwenye pombe alafu arudi tena, huyu ndio apewe elimu ya awali afanye nini? Ahangaike nao. Lakini nimekuja kujifunza kwamba tulikuwa tunafanya makosa, mimi na kaka yangu na maafisa wenzangu wote, hata Nazi huyu, tulikuwa tunafanya makosa. Kule kunatakiwa aweko mwalimu ambaye ana nguvu, mwalimu ambaye anaweza kuhamasisha, mwalimu ambaye anaweza kuchangamsha watoto, mwalimu ambaye nimeyasoma humu, ambayo pia mmejifunza hapa, au sio ndugu zangu? Kule hatakii mwalimu ambaye analala usingizi, kwamba amekaa pale mbele anachapa nini usingizi, watoto kule wanapigana, wanafinyana, wanaangushana na nini, hawana mwelekeo. Hatakiwi huyo. Anatakiwa mwalimu ambaye ni active, mwalimu ambaye anaweza akawapitia wale watoto kikamilifu, akawazungukia, akawaangalia, akawalea, hiki acha, hiki fanya, fanya hivi, fanya vile na kadhalika. Kwa hiyo mafunzo mliyopata hapa leo ni ya muhimu sana, na kwa kweli mimi nawapongeza. Ninaamini ndugu afisa elimu wa mkoa, kwa kutumia casket mode, nchi nzima imepata mafunzo. Kwa kutumia casket mode mkoa mzima wa Mtwara umepata mafunzo. Tunamtarajia mwalimu mwenzetu ambaye amepata mafunzo hapa leo aende akawafanikishe walimu wote walioko kule kwenye eneo lake. Na kwa kweli kwenye mpango unaofuata, ndugu afisa elimu wa mkoa, nafahamu mkoa wa Mtwara uko vizuri kwenye mpango hii. Sasa lazima uandae mpango ambao utahakikisha walimu wote walioko kule wanapata mafunzo haya kikamilifu. Shule za msingi madarasa yanajengwa, shule zinajengwa, shule za sekondari madarasa yanajengwa, shule zinajengwa, shule za sekondari nyumba zinajengwa za walimu, msingi nyumba zinajengwa za walimu. Haijawahi kutokea hata mara moja tangu nchi ianze kwa ukubwa wa utekelezaji wa miradi mikubwa ya elimu kama hii. Kabla ya MEMU na MESI hii kwa kweli tunatakiwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi hii kubwa ambayo anaifanya.
Mafunzo haya ni kwa ajili ya walimu wa elimu ya awali, na walimu hawa walikuwa wana idadi ya 121, lakini pia tumeweza kuwajengea uwezo wa kufahamu elimu ya awali walimu wakuu 27, maafisa elimu kata 27, na tulikuwa na wawezeshaji 6 na mimi kama mratibu mkuu wa 7. Kwa hiyo tulikuwa jumla ya washiriki hapa 183. Tuna furaha sana kwa ajili ya mafunzo haya ambayo yamechukua takriban siku 3 kuanzia tarehe 30, tarehe 1 na tarehe 2, na leo tumeyafunga mafunzo haya. Mafunzo haya ilikuwa ni kuwajengea uwezo walimu wa elimu ya awali ili waweze kwenda kutafasiri mitaala ambayo imeboreshwa ya elimu ya awali. Tunashukuru sana serikali imeboresha mitaala ya elimu ya awali na imeweka kipaumbele sana kwa elimu ya awali ili watoto wadogo waweze kuimarishwa kwenye elimu, ndipo watakapoendelea elimu yake itakuwa bora zaidi. Kwa hiyo tunategemea sana walimu hawa wa awali ambao wamepata mafunzo haya waweze kwenda kutafasiri miongozo vizuri na mtaala huo vizuri.
Wafanye kwa ujuzi zaidi na kwa maarifa zaidi na umahiri zaidi kuwafundisha wale watoto watoke wakiwa wameiva vizuri katika darasa la awali. Pia tumeweza kuwawezesha namna kutengeneza zana na wamezitengeneza hizo zana mbalimbali.
Kwanza pongezi kwa TAMISEMI walioandaa mpango huu, maana utatuwezesha, kwa sababu wengine tulikuwa tunapata tabu labda namna ya kuandaa zana, kuandaa madarasa ambayo kabisa yanazungumza, hata mwalimu bila kuongea, mwanafunzi akiingia darasani anatambua kwamba hapa nimeingia kusoma, naingia darasani. Kwa hiyo tumepokea maarifa hayo, ujuzi huo, tunaenda kuwakilisha vyema kama walivyokuwa wamepanga au kama malengo yalivyokusudiwa.
Kwa upande wa mafunzo haya nayafurahia kwa sababu yameniongezea taaluma katika ufundishaji wa darasa la awali, na naahidi kwamba nitaendeleza yale ambayo nimefundishwa kuanzia siku ya kwanza hadi leo tunamalizia.
Kwa kweli mafunzo tumeyapokea vizuri, yameweza kutusaidia, tumeweza kutengeneza zana, tumejifunza mbinu mbalimbali. Kwa kweli tunaishukuru serikali kwa kutuletea mafunzo haya.
Kutoka viunga hivi vya shule ya sekondari Mustafa Sabodo iliyopo halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.
Twashukuru serikali ya awamu hii ya sita kwa walimu wa awali mafunzo kutupatia. Tumeshakuwa mahiri tafanya bila kusita. Hongereni wakufunzi, mafunzo tumeyapata.